Nimekwambia sitaki. Nimekwambia rudi ndani.
Kweli binadamu hatujakamilika, ila hili kwangu so sawa. Nilamini dhari utabadilika, ona moyo wangu umeugawa. Kwa ndani navuja damu na unafahamu sababu ni wewe. Mpaka naishiwa hamu nami mwanadamu natamani unihurumie. Yani nilikupa moyo kunitunzia, unanona poyoyo na uchezea. Yote sawa, mimi mjinga wako kipofu wa macho ile sia unazonea.
Tulia kwanza. Vipi? Unajisikiaje?
Niko sawa.
Nashukuru sana kakaangu kwa kuwa nasi mpaka sasa hivi ndugu yangu anaendelea vizuri. Mungu akubariki.
Usijali, tuko pamoja. Usijali, utakuwa sawa. Kwa kuwa mgonjwa wetu sasa anaendelea vizuri, naona mimi niwaache nikaendelea na majukumu mengine. Kwaherini.
Kwani imekuwaje?
Nikuulize wewe hilo swali, maana umeletwa hapa ukiwa hujielewi. Umeokotwa huko barabarani ukiwa umezimia. Hajra rafiki yangu, usilie. Niambie nini kilichokukuta?
Hello mpenzi. Ya, kikweli nimekumisi. Nimekumisi sana. Ya, ile siku nilienjoy sana, ninatamani hata ungekuwepo sasa hivi.
Huyo na
Sio kazi yako, acha kuingilia simu za wanaume. Eh, baby.
Je, nakuuliza huyo nani?
Ngoja baby nikupigie.
Yaani unaamua kupokea simu za wanawake zako mbele yangu? Hivi ina maana unanidharau kiasi hicho Je? Okay, sawa.
Nimekwambia sitaki. Nimekwambia rudi ndani.
Hivi Hajra, yule mtu unamng'ang'ania wa nini wakati hata ufanani naye? Hivi mtu gani asiyokuwa na huruma wala mapenzi nawe kila siku vita? Anakudharau na kukuaibisha mbele za watu na matusi juu. Kweli mapenzi haingiliwi, lakini kwa huyu kaka mimi namchukia.
Kwa hiyo wewe ndo msemaji wa mapenzi ya watu au sio? Na wewe Kenge Maji, umekuja huku kujitilisha huruma ili iweje sasa? Sasa sikia, mimi simuogopi mbwa yoyote. Na wewe Kimjusi, endelea kunifuatilia tu, kitakukuta kitu siku si zako.
Unasemaje? Hivi wewe mpumbavu, unadhani mimi nakuogopa? Muonee wewe mnyonge wako Hajra. Mimi uniwezi hata kidogo. Kenge wewe.
Unasemaje?
Mwizi!
Bye. Hivi Je, ndio nini hichi ulichoamua kunifanyia?
Yaani umeamua kumuingiza mwanamke mwingine ndani. Unadhani watu wanaofahamu mahusiano yetu watanichukuliaje? Mimi naingia na kutoka, kumbe watu wananichora. Wewe unajiachia bila hata haya. Haya, nimemkuta mdada hapa. Ulitaka sijui nipigane. Na mimi si ningekuwa sina akili kama wewe. Kwani unanifanyia hivi Jay? Kwani unashindwa kujielewa?
Hebu usinijazie nzi. Njoo tuongelee ndani.
Kweli binadamu hatujakamilika, ila hili kwangu so sawa. Niliamini dhari utabadilika, ona moyo wangu umeugawa. Kwa ndani navuja damu na unafahamu sababu ni wewe. Mpaka naishiwa hamu nami mwanadamu natamani unihurumie. Yani nilikupa moyo kunitunzia, unanona poyoyo na uchezea. Yote sawa, mimi mjinga wako kipofu wa macho ile sia unazonea.
Yaani wanawake wengine bwana, mtu anakuja tu mara moja kwa mwanaume wa mtu afu anaacha nguo yake ya ndani huko huko.
Kama ingekuwa ni wewe ungeondoka nayo ikiwa mbichi.
Yaani Jay, unachonikera ni kwamba mimi unanifananisha na hao madampa wako wa barabarani. Embu kumbuka tulipotoka. Nimekuvumilia na nimekubeba na madhaifu yako mpaka leo. Najipa imani na hisi utabadilika, lakini thamani yangu huioni. Unanifananisha tu na watu wa ajabu ajabu.
Acha uchoyo. Kizuri kula na wenzio.
Habari yako?
Salama.
Nimekuja kwa ajili ya bili za maji.
Sawa, ni shilingi ngapi?
Shilingi 5,000.
Kuna 5,000 hapo nilipe maji?
Hapana, sina kipenzi.
Samahani afisa.
Ndio.
Nilikuwa naomba iwe kwa kesho.
Kesho majira gani labda?
Nadhani majira ya jioni itakuwa shakamilisha.
Basi hakuna shida. Kesho nitapita.
Sawa. Kwa hiyo yule rafiki yako ndo kakufundisha uchoyo, si ndio?
Hapana, ni kweli sina hela. Pesa yote niliimaliza kwenye matibabu yangu.
Tena ulivyoongea kuhusu matatizo yako ndio umenikumbusha siku ile ulivyoniitia mwizi na ule mpumbavu mwenzio. Toka hapa. Nimekwambia toka.
Unajua acha masiara yako.
Toka. Hivi unaelewa ukiambiwa toka?
Je, unaninyanyasa?
Toka.
Baby, umekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Yaani nazidi kukuombea maisha marefu mpenzi. Maana nawaza maisha yangu bila wewe sijui yatakuwaje. Nakupenda sana mwenzio. Natamani tuzae vitoto vingi, alafu vyote vifanane na mimi.
Kwa hiyo unamaanisha wote wafanane na wewe? Kama ndo hivyo mimi sitaki.
Basi baby, wewe ufanane na wa kiume, mimi nifanane na wa kike.
Hapo sawa.
Alafu baby, safari hii ukija utaniletea nini?
Safari hii nikija nakuletea chocolate, eleni, chini na veni vingine surprise.
Baby, network ilikuwa inasumbua. Hivi umesema unaniletea nini?
Nimesema hivi, nitakuletea chocolate, maua, eleni na vingine itakuwa ni surprise.
Haya basi kipenzi, baadaye. Nakupenda baby.
Nakupenda zaidi.
Hajra, ipo siku utampata anayejua thamani yako rafiki yangu. Najua ni jinsi gani unaumia. Wewe ni mtu mwema sana na una sifa zote za kuwa na mwanaume mwema. Usikate tamaa, Mungu anakuona. Nami sitoacha kukuombea rafiki yangu.
Jay,
Hivi ile nguo ya mwenzio iko wapi?
nguo ipi? Ila aloianika kitandani au? Kama ndo ile mimi niliichoma moto.
Hivi Hajra una wazimu nini? Hivi unadhani mimi nitamwambiaje ili anielewe? Au unataka mimi niachwe? Sasa kwa taarifa yako, utaachwa wewe, yule atabaki. Panya wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia Jay, huyu mwanamke unalala naye hapo kwako? Ah ah.
Yaani kama urafiki leo kufa ufe. Siwezi ruhusu ukajizalilisha kwa mtu ambaye haoni hata thamani yako. Kama siku zile ulizimia, sasa leo utakufa. Hajra, kaa hapa.
Mambo
Habari.
shwari za tangu siku ile.
Salama tu, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Vipi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, mimi naendelea vizuri. Jay!
Mwanamke mmoja shobo. Ndio nini sasa unanivutavuta mbele ya mpenzi wangu? Unataka nioneje?
Jay, basi niambie kosa langu ni lipi ili nijirekebishe kuliko haya unayonifanyia. Naumia mwenzio. Kumbuka nami nina moyo sio jiwe.
Dada, dunia ya leo watu walilii mapenzi. Ukiachwa achika. Tuondoke baby.
Kweli binadamu hatujakamilika, ila hili kwangu so sawa. Nilamini dhari utabadilika, ona moyo wangu umeugawa. Kwa ndani navuja damu na unafahamu sababu ni wewe. Mpaka naishiwa hamu nami mwanadamu natamani unihurumie. Yani nilikupa moyo kunitunzia, unanona poyo.
Vipi, uko sawa?
Jinga wako kipofu macho ile sia unazonea.
Dada, dunia ya leo watu walilii mapenzi. Ukiachwa achika. Tuondoke baby. Wewe hivi ni mchawi nini? Maana kila ninapoenda na wewe upo. Sikia nikwambie, kama umetumwa na ukoo wenu, waambie hii ni namba nyingine. Sijui unaelewa? Wa uchawi huko kwangu umedunda.
Dada, tafadhali tuheshimiane. Sijawahi kukufuatilia kwa chochote. Umenichukulia mwanaume wangu. Badala mimi ndo niwe mkali, wewe ndo unakuwa mkali. Tafadhali fanya kilichokuleta.
Niondoke mie, usije ukaniloga nikapata nusu kama ulizonazo wewe nikaanza kuhangaika kwenye mapenzi.
Karibu rafiki.
Asante. Vipi, hapa ni dukani kwako?
Ndiyo, hili ni duka langu. Alafu samahani, nilisahau kukuuliza jina. Hivyo unaitwa nani?
Mimi naitwa Hajra.
Oh, jina lako ni zuri mashallah. Na mimi naitwa Abdul.
Nashukuru kukufahamu.
Samahani, hivi unajishughulisha na nini?
Kwa sasa nipo tu nyumbani, maana nilipeleka CV yangu, majibu bado hayajatoka.
Hongera. Ila unaonaje kwa hicho kipindi ambacho uko nyumbani? Ungekuja unisaidie hapa kwa sababu mimi kwa sasa nina shughuli zangu zingine.
Oh, sio mbaya, maana hata mimi nilikuwa nahitaji mno kazi.
Basi kama itawezekana, kesho asubuhi njoo kwa ajili ya makubaliano zaidi.
Nitashukuru.
Hey, Hajra, umeshinda kunisubiri hata nibadilishe nguo? Ndio kwa frame za mbele. Hey, kumbe wewe ndio upo hapa.
Ndiyo, mi nipo hapa.
Basi kila siku tunaliona hili duka, ila tujai kujua kama wewe upo hapa.
Basi karibuni sana. Ndio mmeshapajua hivyo.
Shoga yangu, ipo shilingi ngapi?
Msikilize mteja.
Ndo mara hii.
Yaani ile mwanamke lako sijui ni lichawi. Maanake kila sehemu ninayopita nakutana nalo. Leo si nikaingia duka moja hivi la nguo. Ile nachagua tu na lenyewe hilo. Nimemsuuza, nikamwacha kapoa kama kamwagiwa maji ya baridi.
Yule kaka kama malaika mwenzangu. Siku ya kwanza kakuokoa ulipodondoka barabarani. Ya pili kwenye kipondo. Na ya tatu kakupa kazi. Nyie kuna watu na mioyo ya dhahabu.
Yaani hata mimi nimeshangaa shoga yangu. Nimemtafakari. Nimemkosea hata majibu. Kikubwa tu ni kumwombea. Maana watu wa vile wako wachache sana duniani.
Ehe, subiri kwanza.